Weka saini kadi ambazo zimetoka China. Wote ambao tunafahamu ya kwamba mwaka jana, mwaka 2020 ni mwaka ambao kizazi hiki hakitausahau. Wote tunajua jinsi dunia ilivyoathirika, jinsi utalii wa dunia nzima ulivyoharibika. Sasa ubalozi wetu wa Tanzania kupitia kwa balozi Bwana Kairuki, Mbelwa Kairuki, ukawa umekutana na makampuni 17 ya utalii, makampuni wanaoshughulikia utalii, hasa utalii wa wageni wanaopenda wageni wa hali ya juu, wanaitwa Kiingereza high end, wale ambao wanakwenda kwenye hoteli za kitalii na kadhalika. Wakawa wamebuni utaratibu ambao pengine unaweza ukasaidia kuamsha hali ya utalii wa kati ya Tanzania na China. Wakaweka saini kadi ambazo zililetwa mpaka hapa Tanzania, zikapandishwa mpaka mlima Kilimanjaro, na baadaye zikarudi, zimerudi, tumezipata hapa, na leo sasa ndio Tanzania tulikuwa tunazisaini, tulikuwa tunaziwekea saini. Maana yake nini? Maana yake zimefika mlima Kilimanjaro zilete matumaini mapya. Ilikuwa ishara ya kuleta matumaini mapya, na baada ya kuleta matumaini mapya zitarudi China, ambapo mwaka wa Wachina unaoanza mwezi wa pili zitakuwa zimesambazwa katika masoko mbalimbali ya kitalii nchini China, ili sasa ambazo zimetoka Tanzania zina picha ya mlima Kilimanjaro, zina picha ya wanyama wetu na vituo vyetu vya utalii. Wachina wengi waweze kuziona na kuanza kufikiria kusafiri kuja Tanzania pale nchi yao itakapofunguliwa tu, watalii kuanza kuondoka waanze kuja kutembelea Tanzania. Huu mpango umeanzishwa na balozi wetu wa China. Mataifa mengine kama Ulaya tunawasiliana na mabalozi wetu. Kwa mfano balozi wetu wa Urusi ametusaidia sana. Watalii wanaokuja Zanzibar sasa hivi sio kwamba wamekuja tu, kumekuwa na jitihada za balozi zetu, ubalozi wetu wa Urusi katika kuhakikisha kwamba wanakuja. Kuna balozi wetu wa Israeli ambaye naye ana mpango. Tunaamini ya kwamba katika wiki mbili au tatu zinazokuja watalii kutoka Israeli watakuja. Kuna balozi wetu wa Sweden na Scandinavia, Mzee Slaa, naye ameshatuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa watalii wataanza kuja kuanzia mwishoni wa mwezi huu wa kwanza na mwanzoni wa mwezi wa pili.
Tanzania is one of the charming African countries that attracts a large number of tourists from the various countries every year.
今天参加活动的各位朋友都知道，我们的习近平国家主席和马古富力总统在不久前进行了愉快且富有成效的通话。我们的王毅国务委员兼外长刚刚成功访问了坦桑。
Today, as everyone here now, the two countries' presidents, His Excellency Xi Jinping and His Excellency Joseph Magufuli, had a pleasant and fruitful telephone call a few days ago. A Chinese State Council Minister, Foreign Minister Wang Yi, had paid official visit on Tanzania successfully. There are many Chinese companies operating in the tourism industry in Tanzania. They have offered the good service to Chinese tourists in Tanzania, which contribute the tourism development of two countries. We know that the TTB has given them a lot of support. On behalf of Ambassador Wang Ke and the Chinese Embassy in Tanzania, I would like to express my sincere thanks to TTB.
Na sasa Kupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.